Siku hizi kumekuwa na mitandao ya kijamii mingi sana ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiitumia: Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Lakini watu wengi wamekuwa wakitumia mitandao sivyo ambavyo inastahili kutumika. Labda watu wengi hawajagundua kuwa kuna fursa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na ni watu wachache wameweza kuikubali na kuichukua hiyo fursa na kuanza kuifanyia kazi. Kwenye video hii nitakuwa na mgeni ambaye atashare na wewe ni jinsi gani unavyoweza kugeuza mitandao ya kijamii kuwa kama njia ya kitega uchumi, kuwa kama sehemu ya kujipatia kipato, kama ni Instagram, kama ni Facebook, kama ni YouTube, kama ni Twitter, upi ambao una fit kwako, jinsi gani ambavyo unaweza kuanza kutumia na ni namna gani ambavyo unaweza kuingiza kipato kupitia mitandao ya kijamii. Leo nitakuwa na mgeni ambaye ni Coach Lazaro Samwel, atakuwa na mimi soon baada tu ya hili. Coming up right after this. Basi karibu sana bana, nashukuru sana leo kuwepo hapa, na kama nilivyosema hii itaenda pia YouTube.
Ndio,
So nijaribu kuangalia watu tofauti tofauti ambao naweza nikawa nafanya nao mahojiano. So ulikuja moja kwa moja nikakufikiria pia unaweza kuwa part ya hii.
ndio.
Kwa hiyo kama kawaida bwana, ninapofungua YouTube channel yangu na kuambia watu kwamba karibu sana, leo niko na moja katika actually ni coach ambaye anafundisha vitu vingi sana, hususan mambo ya biashara kwa mjasiriamali.
Mm.
Kama wewe ni mmoja wapo pia, basi karibu sana kwa hakika leo utafurahia somo hili ambalo Lazaro atashare na sisi. So labda leo tutazungumza kuhusiana na namna ya kugeuza mitandao ya kijamii kuwa kitega uchumi. Tuna mitandao ya kijamii mingi sana ambayo inaweza kukusaidia kwenye mambo mengi sana, kukuza biashara yako na vitu kama hivyo. So Lazaro atatupeleka moja kwa moja na kutufahamisha ni jinsi gani ambavyo tunaweza kugeuza mitandao ya kijamii kuwa kama source ya kipato, kukuza uchumi wako pia. So karibu sana coach.
Shukran sana Zahir kwa kuweza kunipatia nafasi hii ya kuweza kubadilishana vile vile mawazo na waumini wako kwa channel hii ya YouTube. Na imani kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho wanaenda kujifunza, na nakumbuka kipindi unanikaribisha unaniambia, bwana, kuna mada hapa nataka uweze kushare na waumini wako kwenye channel ya YouTube. Nilifurahi sana kwa sababu najua hizi nafasi ambazo ni adhimu sana, na pindi mtu unapozipata inabidi uweze kuzitumia effective sana.
Kabisa.
Kwa hiyo nitaenda kushare somo la leo kama linavyojieleza, na kama utaniruhusu hapa niweze kushare screen ili at least waweze kuona kile ambacho nitakuwa nafanya presentation pia. Unaweza ukaniweka host alafu nikaendelea. Kama ulivyoweza kutanguliza, somo letu la leo linaenda kujikita hasa kwenye namna ya kuweza kubadilisha mitandao ya kijamii kuwa kitega uchumi.
Yeah.
Na ni lazima niweze kuanza kwa kauli moja ambayo inaweza ikatusaidia wote ambao tunasikiliza somo hili la siku ya leo kwamba tukishasema kuweza kuibadilisha mitandao ya kijamii kuweza kuwa ni vitega uchumi, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinakuja kwenye akili ni kuweza kutengeneza fedha. Hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa, kwamba ni kwa namna gani wewe ambao unatusikiliza kwa siku ya leo unaweza ukanufaika na mitandao ya kijamii ikawa ni source ya income kwa kile ambacho utakuwa unakifanya. Sasa bila kupoteza muda, kuna vitu vya kuweza kuzingatia ili mwisho wa siku mitandao ya kijamii iweze kukusaidia kwenye kujitengenezea kipato ambacho kinaweza kufanya uweze kufanya shughuli zingine za maendeleo. Na kitu cha kwanza kabisa tunasema kwamba fanya uchunguzi. Mitandao ya kijamii ipo mingi sana, na sio kila mtandao wa kijamii unaweza kukunufaisha wewe kuweza kujikwamua kiuchumi kwa kile ambacho utakuwa unakifanya. Kwa ni lazima kama unataka kuweza kunufaika nayo uweze kufanya uchunguzi. Of course, cha kwanza ufanye uchunguzi wa kwenye mitandao, kuweza kujua ni mtandao gani ambao utakuwa sahihi kuweza kunisaidia kupata kipato ambacho nimejiwekea malengo. Lakini kitu cha pili ni kuweza kufanya uchunguzi wa wateja. Ni watu gani sana sana ambao nataka niweze kunufaika nao au waweze kunisaidia mimi kwenye kutimiza lengo fulani la kipato ambalo nataka niweze kutengeneza katika mitandao ya kijamii. Na nimekuwa nikiwaambia wanafunzi wangu kwamba uchaguzi wa mtandao wa kijamii kuweza kutumia kibiashara hautatokana na maamuzi yako. Mara nyingi uchaguzi wa mtandao wa kijamii kuweza kutumia kibiashara ili uweze kunufaika kutengeneza fedha Itategemeana na wateja ambao umeweza kuwalenga. Tunasema chagua mtandao ambao watu sahihi wa kile ambacho unakiuza wanapatikana. Sio usichague mtandao wa kijamii kwa kuangalia urahisi wa wewe kuweza kutumia. Kufanya uchunguzi wa wateja kuweza kujua wanapatikana kwenye mtandao gani sana sana, ili mwisho wa siku unapopeleka ile bidhaa yako au unapopeleka ile huduma yako iweze kuwa rahisi kwa wale watu kuweza kununua kile ambacho unakiuza. Kitu cha tatu, fanya ushindani, fanya utafiti au uchunguzi kwa washindani wako. Katika biashara yote ile au katika soko lolote lile ambalo unaamua kuweza kuingia, tuna washindani wa aina nne au kuna wafanyabiashara wa aina nne. Kuna wafanyabiashara katika ambao tunasema anaitwa ni leader au tunasema ni mashaka. Kwa unapoingia katika mitandao ya kijamii, labda nimechagua kuweza kutumia Instagram. Kwa sababu umesema kama ni Instagram kwa kuzingatia wateja ambao unawataka au umeona wateja wako wanapatikana kwenye mtandao wa Instagram, haimaanishi moja kwa moja unapaswa kuweza kwenda pap na kuanza kufanya biashara. Hapana. Nenda kafanya uchunguzi wa kuweza kuwasoma washindani wako wanaoperate vipi biashara zao katika hii mitandao ya kijamii, hasa mtandao ambao utakuwa umeweza kuuchagua. Kitu kingine pia, fanya uchunguzi kwenye bidhaa. Fanya uchunguzi kwenye bidhaa, angalia bidhaa ambazo washindani wako wanaziuza katika mtandao ambao umeamua kuweza kuoperate biashara yako. Zile bidhaa zao wanazidisplay kwa namna gani, wanazitangaza kwa namna gani, wanazibrand kwa namna gani. Hii kitu kinakusaidia wewe kuweza kujua nitakavyoanza kutumia mtandao wangu niutumie kwa strategy gani ambayo itanisaidia mimi vile vile kuweza kuonekana kwenye soko ambalo nimeingia, na kuna washindani ambao inawezekana wanauza bidhaa ambayo ni mbadala na bidhaa yangu. Sasa Waingereza wanasema fanya audience research, fanya competitive research na fanya product research. Ni vitu tatu ambavyo ni vya umuhimu kabisa na unapaswa kuweza kuvizingatia pindi unapotaka kuweza kuestablish biashara kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kujitengenezea kipato. Kitu cha pili, tengeneza bidhaa inayohitajika. Unapopeleka bidhaa sokoni, haswa soko letu sasa ni mitandao ya kijamii. Sasa nimeshachagua mtandao fulani, nimefanya uchunguzi wa kuweza kuzingatia vitu ambavyo nimeweza kuelekeza. Ni muhimu kuweza kuangalia kutengeneza bidhaa ambayo watu wanahitaji, kwa sababu mwisho wa siku ukitengeneza bidhaa ambayo unadhani watu wanahitaji, kuna uwezekano mkubwa watu kutokuhitaji kile ambacho utawauzia. Ndio maana kuna msemo mmoja unasema kwamba usitengeneze bidhaa ndipo uweze kutafuta wateja, lakini tafuta wateja ndipo uweze kutengeneza bidhaa. Na msemo huu unakuja kwenye point hii kwamba ni lazima ujue uhitaji kwanza watu ndipo uweze kuleta bidhaa au huduma ambayo inaendana na uhitaji ambao umeweza kugundua wale wateja wako wana. Ni mambo kwenye marketing ambayo mara nyingi tunagusia kuweza kuyazingatia. Namba tatu, tengeneza jukwaa lako kulingana na uhitaji. Mitandao ya kijamii ni kama umeazimwa kuweza kuitumia. Mitandao ya kijamii hauna garantia ya kuweza kuexist miaka yote au kuweza kuoperate biashara yako kama unavyotaka. Wana sheria na taratibu zao ambazo zinakuguide wewe kuweza kutumia mitandao yao. Sasa njia ambayo itakusaidia kuweza kuuza vizuri katika mitandao ya kijamii ni kuweza kuitumia hiyo mitandao kuhamisha watu katika majukwaa ambayo utakuwa umeweza kuyatengeneza. Majukwaa na inawezekana ikawa ni magrupu ya WhatsApp, japokuwa bado ni mtandao wa mtu mwingine ambao hauna garantia kuweza kutumia kwa namna unavyotaka, lakini at least mtandao wa WhatsApp na mtandao wa Telegram wanakupa room ya kuweza kutengeneza jukwaa ambalo unaweza ukamarket na kubrand kile ambacho unakifanya kwenye biashara yako. Kwa hiyo baada ya kutengeneza bidhaa, tengeneza jukwaa ambalo utajimarket na kujibrand kwa kile ambacho utakiuza katika hilo jukwaa lako au kwa hao watu ambao umeweza kuwalenga. Kwa hiyo tunapozungumzia hilo jukwaa ni kwamba uweze kuwa na waumini au watu ambao wana qualify kuweza kununua kile ambacho utakuwa unafanyaje, kile ambacho utakuwa unakiuza. Kwa tengeneza jukwaa, usiendelee kubaki tu katika mitandao ambayo ni kama umezima. Mfano kwenye Instagram wanakuwa na rules nyingi, labda kuna advertising policies ambazo zinambana mfanyabiashara kuweza kufanya matangazo kwa namna ambavyo anahitaji. Ukienda kwenye Facebook the same applies. Ni platform ambazo ni nzuri sana, lakini zinakukinga wewe kuweza kufanya biashara kwa namna ambayo inaweza ikawa na msaada katika biashara yako kuweza kujitengenezea kipato. Kwa ni muhimu kuweza kutengeneza jukwaa lako ambalo uta operate biashara yako kwa rules na principles zako, lakini sio kwa sheria na taratibu za watu wengine, kitu ambacho itakuwa ni ngumu zaidi. Namba 4, tangaza bidhaa au huduma yako kwa mwendelezo. Kuwa consistent kwenye kumarket na kubrand kile ambacho ni unakiuza. Hawezi ukasema nataka niweze kutengeneza labda nataka niweze kubadilisha mtandao wangu wa kijamii uweze kuwa ni kitega uchumi, alafu katika mtandao ambao umeweza kufanya selection haufanyi advertisement au haufanyi promotion yote ile ya bidhaa au huduma uliokuwa nayo kwenye biashara yako, lazima utafeli. Kuna wengine ambao unakuta anafanya matangazo siku mbili siku tatu, alafu anasema mitandao ya kijamii hainisaidii. Na labda nigusie kitu kimoja katika effect za ufanyaji wa matangazo, na ni kwa sababu nasema uweze kufanya matangazo consistently. Kuna effect moja inaitwa mere exposure. Mere exposure ina state kwamba mtu anaposikia na kuona tangazo fulani mara kwa mara, kama hana sababu ya kuweza kuchukua ile tangazo au kuweza kutokuvutiwa na ile tangazo, hujikuta yeye mwenyewe anapenda kile kitu. Na mfano mzuri ni katika miziki ambayo tunakutana nayo au matangazo mbalimbali ambayo tunakutana nayo. Mfano, siku ya kwanza unasikia mziki fulani unasema muziki mbaya sana, lakini unaposikia mara kwa mara unajishangaa, unapenda, unaje kupenda ule mziki na unaanza kuimba vizuri. In the same applies katika matangazo ya TV au radio, wanatumia mere exposure, wanafanya repetition ya ile tangazo ili iende kuaffect ile subconscious mind yako, na mwisho wa siku unajikuta hata kama tangazo kwa unalichukia, lakini unaanza kulipenda automatic. Ndio maana inabidi uweze kufanya matangazo consistently katika mitandao yako ya kijamii. Namba 5, endeleza kuboresha bidhaa zako katika soko lenye ushindani, kwa sababu tukiangalia hakuna soko ambalo lina ushindani. Katika masoko yenye ushindani, kila siku vitu vipya vinaibuka, na hawa washindani wako haimaanishi watakaa vile vile kama walivyoweza kuanzisha biashara zao au kama vile walivyoweza kutengeneza bidhaa zao. Katika production au katika soko, ili uweze kufanikiwa, usikubali kubaki wakale, jitahidi kuweza kujiboresha. Hakuna mteja yote yule, hakuna mtu yote yule katika mitandao ya kijamii, mteja yote katika mitandao ya kijamii ambaye anapenda kupata kitu ambacho hakina maboresho yote. Angalia makampuni makubwa ya simu kama Apple na Samsung na makampuni tofauti tofauti. Kila siku wanakuwa na matoleo mapya ya bidhaa zao. Hii inawasaidia kuendelea kutengeneza tunasema ile credibility na trust kwa hawa wateja wao ambao wako katika soko ambalo wapo. Kwa hiyo kama mfanyabiashara usibweteke kwa kuuza bidhaa ambayo haina improvement yoyote kwa miaka miwili mitatu au mwaka mmoja. Improve kwenye quality, improve kwenye package, improve kwenye marketing strategy zako, improve kwenye branding strategy zako ili uweze kusaidia hii mitandao ya kijamii uendelee kuvuta watu zaidi na zaidi kununua kile ambacho unakiuza ili uweze kujikwamua kiuchumi, au ili mitandao ya kijamii iweze kuwa kitega uchumi imara kutokana na biashara ambayo unaifanya. Sasa kabla kwenda mbali tuangalie hizi quotes mbili kwanza muhimu sana za huyu Norman Vincent na John Atkinson. Kuna quote ya kwanza ilisema kwamba change your thought and you change your world. Your world ni wewe mwenyewe binafsi, maisha yako. Ina maana badilisha mtazamo wako, mawazo yako, na utabadilisha maisha yako. Huyo alikuwa ni Norman Vincent. Namba mbili, you have got to win in your mind before you win in your life. Yaani hakuna mafanikio ya nje ambayo hayategemei mafanikio ya ndani. Ili uweze kufanikiwa kwa vitu vyako vya nje ambavyo unaifanya, ni lazima kwanza uweze kufanikisha hiyo vitu katika akili yako. Na hii ndio itatuleta katika kwenye point nyingine, kwenye slide nyingine ambayo inasema mafanikio yote yale, it doesn't matter kama ni kwa mitandao ya kijamii, it doesn't matter kama ni nje ya mitandao ya kijamii. Ili uweze kufanikiwa ni lazima uweze kuzingatia vitu hivi viwili. Kwa sababu tunaongea katika mitandao ya kijamii, kwa tutalenga katika mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii utaweza kufanikiwa haswa kama unafanya biashara, lazima uweze kuzingatia vitu hivi viwili. Cha kwanza tunasema ni mindset, na namba mbili tunasema ni skill set. Mindset, akili yako, mitazamo yako, perception. Skill set, ujuzi ambao ni unakuwa nao. Sasa kuna bwana mmoja alishawahi kusema mawazo yako, tunasema kwamba unasema mawazo yako huzalisha hisia, hisia zako huzalisha matendo, na matendo yako huzalisha matokeo fulani. Kwa hiyo kumbe, ili uweze kwenda katika hii chain ya kuweza kupata results, cha kwanza kabisa ni mindset, mawazo, fikra ulizokuwa nazo. Skill set kinakaa hapa katikati. Skill set ndo tunakuja kwenye ku take action. Skill set ndio inakuja kwenye ku take action, lakini cha kwanza kabisa ni mindset. Kuna wakati mmoja nilikuwa nahojiwa na Mtiga Abdalla, kama unamfahamu wa IFM, akawa ananiambia hivi tunapozungumzia kuhusiana na mafanikio.
Ya, namfahamu.
Hebu mafanikio, kufeli na kufeli na kuwa na mafanikio ni vitu gani ambavyo sana sana vinasababisha? Nikamwambia kuna vitu viwili hapa. Kumbuka ulikuwa of course kwa ni mambo ya utajiri na umaskini. Nikamwambia kuna umaskini wa kifikra, unaona kuna umaskini wa kifikra kabla ya umaskini ule ambao tunaona wa kifedha. Yaani ina maana ili mtu uweze kuwa na umaskini wa kifedha, lazima kwanza uweze kuwa ni maskini wa kifikra. Ili uweze kuwa tajiri wa kifedha, lazima uweze kuwa na utajiri wa kifikra. Kwa hiyo the same applies, kumbe mindset ina matter sana. It doesn't matter kama ni mitandao ya kijamii, mindset cha kwanza tunasema 80% ya mafanikio ya mtu yote yule yanategemeana na mawazo aliyokuwa nayo, fikra alizokuwa nazo.
Sasa mwingine anaanza kuanza kuuliza mindset za namna gani sana ambazo unazizungumza. Sasa mimi nimechambua hapa baadhi ya mindset ambazo inabidi mtu uweze kuwa nazo ili uweze kufanikiwa, hasa kama una operate biashara katika mitandao ya kijamii na unataka kuweza kufika mbali. Tunasema ya kwanza tunasema ni abundance mindset. Abundance mindset ni akili ya kuweza kuona kuna resource au kuna rasilimali kwa ajili ya kila mmoja kuweza kufanikisha mambo yake au malengo yake. Sasa kinyume cha abundance mindset ni scarcity mindset. Scarcity mindset ni zile fikra au ya akili ya kuona kwamba hakuna kitu fulani au hakuna resource za kuweza kufanikisha jambo fulani. Sasa mara nyingi unapokuwa na scarcity mindset, you don't see opportunities. Lakini unapokuwa na abundance mindset kwamba lazima kuna resource za kuweza kuachieve kitu fulani au kuna fursa ya kuweza kufanya kitu fulani. Tunasema hiyo inaitwa ni abundance mindset, ambayo unadili kwa kuweza kuona kwamba kila mmoja ana kitu au ana kitu cha, au tunasema kwamba kila mmoja ana kitu cha kuweza kufanikisha jambo lake. Au katika dunia kuna resource kwa ajili ya kila mmoja kuweza kufanikisha malengo yake. This is happiness mindset. Kwa hiyo kinyume chake cha abundance mindset ni scarcity mindset. Tukija kwenye mindset ya pili ambayo inaweza kusaidia kwenye mafanikio, tunasema ni solution oriented mindset. Solution oriented mindset ni zile fikra au akili ya kutafuta majibu ya matatizo au tunasema changamoto ambazo zinajitokeza kwenye maisha yetu. Sasa tofauti ya solution oriented mindset, tunasema tunapokuja kwenye solution oriented mindset ni kwamba tatizo fulani limejitokeza. Kuna watu wengine ambao they don't have solution oriented mindset, wanapokutana na tatizo they blame on problems. Wanalalamikia matatizo. Wanajiona kama hawezi wakafika sehemu fulani kutoka matatizo ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo wanajikuta badala ya kuweza kumove au kufanya vitu vya maendeleo, basi wanajikuta wanarudi nyuma. Au upo kwenye mitandao ya kijamii umefanya tangazo leo moja la $50, $10, alafu hakuna mteja hata mmoja ameweza kujitokeza. Kuna lalamika kwamba bwana hapa nishashindwa, hela yangu ishapotea. Kwa hiyo unakuwa na akili ambayo unaizuia kuweza kutafuta solution au suluhisho la tatizo ile ambalo limejitokeza katika mitandao ya kijamii. Umeposti bidhaa, kuna watu wanaokutafuta, hakuna watu ambao wanaku-DM, hakuna watu wanakupigia simu, unaanza kulalamika. Kwa hiyo inakuwa ni hatari kwa sababu utashindwa kuweza kutafuta jibu la kufanya uweze kufanikiwa katika mitandao ya kijamii, hasa kwa biashara ambayo unaifanya. Akili hata tunasema ni growth mindset. Kinyume cha growth mindset ni fixed mindset. Mtu mwenye growth mindset au mfanya biashara ambaye anafanya biashara kwenye mitandao ya kijamii mwenye growth mindset yuko open kwenye kujifunza, yuko tayari kuweza kubadilika. Leo nimekosea kufanya matangazo, sijapata wateja, hataanza kublame au hata acha kutumia mitandao ya kijamii. Ataondoka kwenda kuanza kujifunza, kwa sababu nimefanya hivi, nilifanya tangazo hivi, nini ambacho kimenifanya mimi niweze kushindwa, au nini ambacho kimenifanya mimi nishindwe kuweza kufanya mauzo mazuri? Kama ni kwenda kwenye fixed mindset, haamini katika kujifunza. Fixed mindset anaamini yeye anajua zaidi ya watu wengine. Fixed mindset, linapotokea tatizo kwenye jambo fulani ambalo ameweza kulifanyia kazi, anaacha lile jambo na tatizo lake, anaenda kwanza kitu kingine kipya. Growth mindset ni mtu ambaye yuko tayari kwenye kujifunza na kukuza kile ambacho ameweza kuanzisha licha ya matatizo au changamoto ambazo zinajitokeza. This is growth mindset. Kwa you need to have a growth mindset kama unafanya biashara hasa kwa mitandao ya kijamii. You need to have solution oriented mindset. Katika challenges ambazo zinajitokeza, either katika changamoto zinazojitokeza, either katika kitu ambacho umeweza kukianzisha, ni lazima uweze kuwa positive mindset. Positive mindset ni kuamini kwa maono ya kile ambacho inawezekana kwa sasa hivi unakishindwa au ukifanye vizuri. Umeanzisha biashara leo, unapitia changamoto nyingi sana. Umeenda kwenye mitandao ya kijamii, umeinvest hela kubwa, umejifunza, umeenda kwenye mitandao ya kijamii alafu ufanye vizuri. Umefanya matangazo alafu upate matokeo mazuri. Positive mindset anajua kabisa kwamba hapa najua ni mwanzo, najua biashara zinatua. Kuna kuanza kutambaa, kuna kuanza kusimama, kuanguka, kuna kuanza kukimbia na kuna kuanza kupaa. Kwa hiyo ana positive mindset, anaamini kwamba itafika wakati ambapo biashara yangu itaanza kufanyaje? Itaanza kupaa. Nimeanza ndio kwa kutambaa, naumia magoti au biashara yangu inakuwa haina profit au wateja siwapati, lakini I believe kwa kile ambacho nimeanza kukifanyia kazi, kwa misingi ambayo nimeanza kuiweka kwenye mitandao ya kijamii, mbeleni naamini biashara yangu itaanza kufika mbali zaidi. Kwa hizi ni point ambazo ni muhimu sana. Mpaka hapo na imani tuko pamoja pia.
Yeah, tuko pamoja na nimependa sana the way ambao ulivyoshare haya mambo yote ya mindset na ile story ya huyu kijana ambaye alikuwa na, actually jina yake ni Mtiga.
So yani niko sawa kabisa.
Abdallah, of course.
Mindset ni kitu muhimu sana kwenye kila kitu. Na kupata coach.
Safi sana. Sasa tukitoka kwenye mindset tunakuja kwenye skill set.
Okay.
Unaweza ukawa na positive mindset. Unaweza ukawa na aina zote hizo mindset ambazo unaweza kuzitaja na zingine ambazo ni kasi sijazitaja. Lakini tunakuja kwenye action. Unapotaka kuweza ku take action ili uweze kupata certain result. Kumbuka nilisema mawazo huwa yanazalisha hisia. Na hisia huwa zinamfanya mtu anakuwa na nini? Tunasema kuna mawazo, hisia, matendo, matokeo. Sasa tunapokuja kwenye kuchukua hatua action, ni lazima uweze kuwa na skill ambayo itakusaidia kwenye kuleta matokeo fulani. Nipo kwenye mitandao ya kijamii, nafanya biashara, lakini ili niweze kufanya mauzo, niweze kupata wateja, niweze kuendelea, ni lazima skills ziweze ku be involved ili iweze kusababisha matokeo fulani ambayo ni kuweza kutengeneza fedha. Nauza bidhaa, nauza huduma ili mwisho wa siku niweze kupata fedha fulani kupitia mitandao ya kijamii. Kwa I need a certain skills. Lakini sasa kuna combination ya skills mbalimbali ambazo mtu unaweza ukazitumia kuweza kukusaidia kutengeneza kiwango cha fedha ambacho unakihitaji kwenye mitandao ya kijamii. Tulishasema tukisema kwamba ni kutumia mitandao ya kijamii kwenye kuwa kama kitega uchumi, you need to sell something. Inahitaji uweze kuuza kitu.
Yeah, sure. Yeah.
Hauwezi ukasema kwamba nataka mitandao ya kijamii iweze kuwa ni kitega uchumi and then you have nothing to sell. Au hauna kitu cha kuweza kuuzia watu.
Absolutely.
Utapata hiyo hela wapi? Nani ambaye atatoa hela wakati hauna kitu cha kuweza kumpatia na yeye akanufaika kwa fedha ambayo ameweza kupatia? Kwa you need to have something ambacho unaweza kuwauzia watu.
Sure.
Sasa kwenye kuuza kuna skills ambazo zinahitajika. Namba moja, tunasema communication skills. 80% ya mauzo yanategemea na communication skills ambayo unayo. Tutaangalia kwa baadaye communication skills, tunaweza tukaivunja kidogo ili mtu aweze kuelewa. Namba mbili, unahitaji negotiation skills. Namba tatu, persuasion skills. Namna ya kuweza kuhamasisha watu kuweza kuchukua hatua. Kama ni kununua aweze kununua. Kama ni kutafuta na mkawa na appointment na vitu vingine, this is persuasion skills. Inabidi uweze kuwa vile vile na closing skills ili uweze kupata matokeo. Kama ni kupata matokeo ambayo nasema ni kutengeneza fedha kwenye mitandao ya kijamii. Sawa, unatakiwa kuwa na communication skills, negotiation skills, persuasion skills, lakini at the end of the day inabidi uweze kuwa na skills ya kuweza ku close sales kwa huyu mtu ambaye, kwa huyu mteja ambaye umeweza kumpata. That is another thing. Tutaangalia vile vile. Tano, human psychology. 95%, unaweza kusema hata 98% ya mauzo yanategemeana na kuweza kutambua mteja wako. Hizi closing, persuasion, negotiation, communication skills, they matters the most, sawa, lakini kitu ambacho kina matter sana ni human psychology, huduma uliokuwa nayo. Human psychology, ninaweza nikachukua mfano mmoja mzuri sana. Endapo labda mimi nitakuwa najua kwamba labda Zahiri sasa hivi anawaza kitu fulani. Akiamka anawaza hivi, anapotaka kuweza kununua anawaza hivi, huwa anachukua maamuzi ya kuzingatia sana endapo unajua mawazo yako yalivyo. Sasa this is human psychology, kuisoma akili ya mtu, namna anavyofikiri, namna anavyo act, namna anavyofanya maamuzi. Kwa hii pia unatakiwa uweze kuisoma hasa katika mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii, hivi huyu mteja ambaye nimeweza kumlenga, anavyoingia na kutaka kuweza kufanya maamuzi, huwa anafikiria nini au huwa anazingatia nini au huwa anatafuta nini sana sana? Unaisoma hiyo saikolojia yake. Kingine tunasema ni networking skills. Networking skills inakusaidia kuweza kupata watu sahihi ambao sasa unaweza ukabenefit nao kwa kile ambacho ni unakifanya kwenye biashara yako. Tukivunja haraka haraka kwenye communication skills, zingatia, jitahidi kwanza kufanya uchunguzi, kwa sababu communication skills, unavyowasiliana na mtu ni vizuri ukaweza kumfahamu yule ambaye unawasiliana naye, la sivyo utakuwa unapoteza muda. Kuna kauli moja, kuna msemo mmoja unasema hivi, usiongee na mtu au usiprovide muda kwa mtu ambaye unajua hana muda wa kuweza kusikiliza au hana muda wa kuweza kudigest kile ambacho utampatia.
Sorry.
Kwa kwenye communication skills, fanya uchunguzi wa yule ambaye utaenda kuwasiliana naye, ana fit kwenye kile ambacho nataka niende kucommunicate naye. Kama ni kwenye mitandao ya kijamii, kama ni followers ambao unao, unataka kwenda ku approach inbox, ni lazima uangalie watu wamekufollow kwanza. Ndio utakuwa ni field ya kwanza kuweza kujistart kwamba mimi nafanya vitu vya namna hii au vitu vyenye interest hii. Kwa hiyo ina maana hata hao wana interest kama hizi ambazo mimi nazionyesha kwenye post ya content ambazo na share. Jua lugha ya walengwa wako. Tunasema katika biashara ni ongea lugha ambayo ni rahisi kwa huyu mlengwa wako au mteja wako kuweza kuielewa. Ongea lugha ambayo mnaweza mkaelewana na huyu audience wako.
Kama ni kwa mitandao ya kijamii, usitengeneze content. Kwa mfano unaona, unajua kabisa 98% ya followers wako ni wa Tanzania, alafu unatumia lugha ya Kiingereza au lugha ya Kichina. Kwa unaweza kuwa na bidhaa sahihi au content sahihi, lakini una deliver kwa namna ambayo sio sahihi. Kwa hiyo una disqualify quality ya ile content ambayo unaishare. Kwa hiyo you must understand the language. Lazima ujue lugha ambayo unatumia ni ipi ili iweze kuwa rahisi kuweza kucommunicate nao. Jua body language zao, jua body language ya wateja. Body language inakuwa na expression, inakuwa na maana. Kama unakutana na mtu face to face na ni mteja ambaye unaweza kupata katika mitandao ya kijamii, unapokutana naye, angalia ile tonality yake, angalia ile body language yake jinsi anavyoitumia, inakuwa na maana. Body language inaweza kuonyesha mtu ni confident, not confidence, anaongea ukweli au anaongea uongo. Unaweza ukasoma ile body language yake. Namba 4, inaweza kutumia kuweza kututengenezea kipato. Sasa ni lazima uweze close sales. Sasa unapoongea na mtu haswa wateja ambao umeweza kupata katika mtandao wa kijamii, zingatia waweze kuongea mara mbili zaidi yako, sio wewe kuweza kuongea mara mbili zaidi yako, kwa sababu ukiongea sana hautajua anahitaji nini, wala hautajua utamsaidia kwa lipi. Kwa ni vizuri ukampa mtu nafasi au mteja wako ukampa nafasi zaidi ya kuweza kuongea zaidi ya kuweza kuongea. Na tutaona mbeleni kwenye closing skills jinsi ambavyo inakuwa. Namba 5, ongea vitu ambavyo vitaeleweka kwa mlengo wako. Ongea vitu ambavyo vitaeleweka kwa mlengo wako.
Lengo wako.
Usiongee vitu ambavyo utavielewa wewe. Yeah, ongea vitu ambavyo yule mtu atakuelewa vizuri. Usitumie malango jamii na misamiati mikubwa na vitu vingine. No, kama ni content, tengeneza content ambayo ni simple. Content ambayo mtu yote hata kama ni wa darasa la pili la tatu akikusikiliza anaelewa kile ambacho nakizungumza. Usitengeneze kuandika makala ngumu, video maneno magumu, haieleweki, vitu kama hivyo. Inakuwa ni changamoto, itakuwa ni ngumu kuweza kucommunicate vizuri na hawa audience wako. Kuwa mkweli katika mazungumzo yako. Usiwe na uongo mwingi. Kuwa mkweli katika mazungumzo yako. Ukweli unakusaidia, na ukweli tunasema kwamba ukweli unamweka mtu huru. Kwa ni vizuri pia ukiwa honest kwa kile ambacho unakizungumza, itakusaidia kuweza kubuild trust na credibility kwa yule ambaye utakuwa una communicate naye. Negotiation skills, ongea na watu sahihi. Kunegotiate na maana mwisho wa siku mnataka muweze kuwa na win-win. Tunasema negotiation skills ni skills ambazo kunakuwa na mutual benefit, faida kwa watu wote.
Yeah.
Sasa kwenye kunegotiate, make sure unaye negotiate naye awe ni mtu sahihi kwa kile ambacho una negotiate naye. Ni kitu cha kwanza. Unapo negotiate na mtu, make sure anakuwa ni mtu sahihi. Jua maumivu ya mteja wako. Kama ni wateja katika mitandao ya kijamii, jua maumivu yake ni yapi, kwa sababu kitu ambacho kitamfanya mtu aweze ku make decision ya kununua kupitia mitandao ya kijamii ni namna unavyo express, ni namna unavyo express kuweza kumsaidia kutatua tatizo alilokuwa nalo. Kujua maumivu ya yule ambaye umeweza kumlenga kuweza kunegotiate naye. Namba 3, jenga mahusiano ya mteja wako mtarajiwa ili uavoid negotiation friction. Negotiation friction ni kama kwa lugha tunaweza tukasema ni kama kuleta confusion. Kwa unavyojenga uhusiano na mtu anakuwa ni comfortable.
Okay.
Unapojenga mahusiano una build trust. Unapojenga mahusiano mazuri na huyu mtu anakuona kama wewe ni perfect kabisa kuweza kumsaidia kwa kile ambacho au kwa shida ambayo anayo. Kujenga mahusiano. Namba 4, jua thamani ambayo mteja wako ataipata. Unajua kuna wateja wengine au kuna watu wengine kwenye mitandao ya kijamii hawaelewi kile anachokihitaji, lakini wana shida. Kwa hiyo in case kama mtu utaona huyu ambaye una negotiate naye hana uelewa vizuri wa kile ambacho mnaweza mkawini wote kwa pamoja, au yeye anaweza kana unaweza kawini. Tunasema communicate value ya kile ambacho mna negotiate wote kwa pamoja. Jua ukomo wako wa makubaliano, lazima uweze kuwa na bottom line. Labda kama huyu mtu tunapo negotiate naye na anamtoa mitandao ya kijamii, akataka labda ni discount au labda akataka ni punguzo, lazima uweze kujua huyu mwisho wangu ni wapi sana sana.
Yeah, sure.
Sio unakuwa hauna bottom line ya agreement ambayo mtaifanya au kwenye contract ambayo mtaingia, mwisho wa siku unajikuta uko kwenye loss badala ya kuweza kuwa kwenye profit. Kwa hiyo ina maana mtandao wa kijamii haitakuwa ni kitega uchumi tena, itakuwa ni kunufaisha watu wengine. Namba 6, jua namna ya kuzitawala hisia zako.
Absolutely.
Jua namna ya kuweza kuzitawala hisia zako. Tuna mambo ya emotion intelligence. Unapoongea na mteja either katika mitandao ya kijamii au labda ni umempigia simu, na ametoka mitandao ya kijamii, utafuta kwenye Instagram, ukapata namba yako, unampigia simu. Kuna vitu vingi sana ambapo vinajitokeza. Mfano, mteja anaweza akawa ni mteja ambaye ni rude, maneno ya ovyo, kama anakucommand fulani. Kwa kama hauna emotion intelligence, mwisho wa siku unaweza kujishangaa unakosa mtu ambaye ni potential. Kwa hiyo ni kuwa na emotion intelligence na uweze kuwa na uwezo wa kuweza kucontrol hisia ulizokuwa nazo.
Onesha unajiamini, be calm. Hata kama ataongea maneno fulani, lakini jua namna kuweza kwenda naye sawa, ili mwisho wa siku muweze kufika kwenye sehemu ambayo mtakuwa na agreement ambayo itakuwa na faida kwa pande zote mbili. Namba 7, sikiliza zaidi kila mteja wako sikiliza zaidi kile ambacho mteja wako anakihitaji. Kwenye negotiation, wewe kuna kitu ambacho unakihitaji na mteja kuna kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo ukianza kunegotiate kwa kuonesha kwamba wewe unahitaji kitu zaidi ya kile ambacho anakihitaji mteja wako, hiyo negotiation inaharibika. Kwa ni lazima wote kwa pamoja muweze kubalance, uweze kuonesha kwamba wewe utapata kile ambacho unakihitaji, lakini wewe unajua utapata kwa kitu fulani ambacho ni utakipata. Twende kwa sababu ya muda, tuenda kwenye closing skills. Kwenye closing skills, zingatia, uliza maswali ambayo yatakusaidia kuweza kuelewa hali ya sasa mteja wako na tatizo lake. Namba 2, endeleza mazungumzo kwa kuzingatia majibu ya mteja wako. Namba 3, funga mahesabu kwa ofa. Toa ofa. Ofa ina raise, tunasema ile perceived value ya kile ambacho unamuuzia mtu wako. It doesn't matter kama ni kwenye mitandao ya kijamii au hata nje kwenye mitandao ya kijamii, lakini zingatia kwenye kuweka ofa kama utauza close sales. Basic selling social media, mwisho kabisa, zingatia, onesha uwepo wako mzuri kwenye mitandao ya kijamii.
Ilikuwa na swali kidogo hapo coach,
Sawa sawa.
kuhusiana na closing skills. Unajua kuna siku moja nilikuwa natazama video ya mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anasema kwamba usianzishe biashara bila kufanya hivi, na moja katika point ambayo aliongea ni don't start a business if you don't know how to close a business.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo swali langu linakuja kwenye hizi closing skills ambazo umezitaja hapa tatu, ndio zinaingia kwenye vile ambavyo yule jamaa siku ile sorry, ambavyo alikuwa anaelezea, nadhani ni kitu kama hiko, si ndio?
Exactly. Exactly.
Okay.
Exactly. Exactly. Tunasema closing a sale is a process. Is a process.
Okay.
Closing a sale is a process. Ni kuna mchakato ambao inabidi uweze kupitia. Na hapa nadhani nishawahi kusimplify nikasema kwenye closing skills make sure una create connection, conversation and then conversion. Conversion ndio kwenye kufunga, unamconvert mtu kuweza kuwa mteja kwa kile ambacho anakiuza. Sasa tunarahisisha kwa kuweza kuweka tu hivi kwamba kwenye connection ina maana una base kwenye interest, una base kwenye tatizo, una base kwenye challenges na uhitaji wote ambao unajua mteja wako anao, ili uweze kumvuta, pay attention, awe interested na kile ambacho unataka kuweza kumuuzia. Kwa sababu kumbuka watu wana mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii, watu wana mambo mengi.
Sure.
Na sio wewe, sio peke yako ambaye una operate biashara kwa mitandao ya kijamii. Kuna watu wengi sana.
Absolutely.
Kwa hiyo ukienda tu kwamba nataka tu niweze kuconvert mtu aweze kuwa ni mteja, huyu mtu atachukuliwa na yule ambaye ataanza kuweza kwa kuweza kuconnect yule mtu. Au kuwa connected na yule mtu, kwa sababu through connection inazaliwa tunasema ni conversation. Connection, conversation. Na through conversation una build relationship na mtu. Usha build relationship na mtu na ukaelewa kila situation, tatizo lake na vitu vingine, inakuwa ni rahisi kuweza kumconvert kwa kuweza kusuggest product yako ya kwamba ni solution ya tatizo alilokuwa nalo. Kwa closing skills is a process ambayo ni connection, conversation, and then you have to convert your follower to be a customer.
Okay. I understand that one.
Tena awe customer sio. Yeah.
Yeah.
Kwa tukija mwishoni kuweza kama kusama kwenye ili uweze kuuza kwenye mitandao ya kijamii, of course fuata tu hizi principle rahisi sana. Onesha uwepo wako mzuri kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho ni your presence. Sio unaposti leo alafu baada ya miezi mitatu ndo unaposti tena, au sio unaposti leo baada ya wiki mbili unaposti tena, utapotea
Sure. Hii ndo ile ambao
na itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata watu ambao watakuamini.
hii ndo tunaweza tukasema ni kama consistency. Right? Kuwa consistent. Si ndio?
Exactly.
Yeah.
Consistency.
Yes.
Yeah.
Okay.
Kabisa, kabisa. Kwa hii ni muhimu, onesha uwepo. Visibility ni muhimu sana kwenye biashara, hasa kwenye social media ambayo kwa sasa hivi kumekuwa na competition kubwa. Ukitaka kuweza kufanikiwa hasa kibiashara, you have to be consistent kama ulivyosema.
Absolutely.
Lazima uweze kuonekana. Hakuna mtu ambaye ananunua kwa mtu ambaye hajamuona wala amfahamu, kwa sababu kuonekana kwako, ule uwepo wako ndio unatengeneza know, like and trust, ambayo kwenye biashara ndio tunasema mtu akivutiwa na wewe anakusikiliza, akikuamini anafanya biashara na wewe.
Sure.
Sasa kama una visibility au hauonekani, hakuna mtu ambaye atakufahamu wala hakuna mtu ambaye atavutiwa na wewe, kwa sababu mpaka aje kuvutiwa na wewe ni kwa kuweza kukuona kwa kile ambacho unaifanya ambacho kinaonekana kitakuwa na manufaa kwake.
Kuonesha uwepo wako mzuri, sio uwepo tu, uwepo wako mzuri kwenye mitandao ya kijamii. Namba 2, tengeneza content za kujenga uaminifu kwa wafuasi wako. Tengeneza content ambazo zina build trust and credibility. Credibility ni kwa sababu gani wakuchague wewe. Trust ni kuweza kukuamini kwa kile ambacho unakifanya. Unaona? Kwa hiyo tengeneza content, kama ni video, kama ni makala, kama ni unatumia picha za kawaida, share content ambazo zina provide value ili uweze kutengeneza uaminifu, lakini watu waweze kukupa credit na kuona kwamba wewe unafaa zaidi ya wengine. Namba 3, tengeneza content za kuuza kitaalamu, sales content, matangazo na vitu vingine. Sawa, tunasema kwa mitandao ya kijamii, mimi nafuata principle 8 to 20 kwamba 80% ya content ambazo unazitengeneza ziweze kuwa zina provide value. It doesn't matter kama ni kwenye Instagram, it doesn't matter kama ni kwenye Facebook, Twitter, sijui ni LinkedIn, 80% make sure zina provide value. Alafu 20% ndio zinakuwa ni sales content. Hiyo ni muhimu sana. Namba 4, tengeneza njia za kubadilisha muumini wako kuwa mteja wako. Sales funnel. Kumconvert mtu mpaka aweze kuwa ni mteja ni mchakato kama nilivyokuwa naelezea. Kwa kuna journey ambayo huyu mteja inabidi aweze kuipitia mpaka uweze kumconvert. Ndio maana wanasema connection, conversation and then conversion. Kwa lazima utengeneze sales funnel ya kwenye nini? Ya kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni kwa kupitia matangazo unamweka kwenye jukwaa lako, unaendelea kutoa content, alafu mwisho wa siku unatoa matangazo ya kuuza, and then utaangalia tu jinsi ya kuweza kutengeneza sales funnel yako. Namba 5, tutuma jumbe kwa waumini wako 20 kila siku. Mfano kwenye Instagram, mtu una followers wengi alafu unalalamika nakosa wateja. Umeshawahi ku approach wale followers ambao unao inbox kwa kile ambacho anakifuatilia? Mtu ana followers hata 5,000, ana followers labda ni 2,000, ana followers labda ni 1,000. Anasema anakosa wateja. Umesha wa approach kwa sababu kuna watu wengine wanasubiri kuulizwa ili waweze kuchukua hatua kununua kile ambacho unakiuza. Kwa sometimes nenda kwa approach watu, kama kile utajiwekea ratiba kila siku watu 5 5, watu hata ni 20 au watu kama ni 10. Tengeneza content ya kwenda hata kutengeneza connection nao ili uweze kuzalisha conversation and then uje kwa convert kuweza kuwa wateja. Namba 6, tengeneza offer ya huduma au bidhaa unayouza. Tengeneza offer. Offer inawezekana ikawa ni in terms of kama ni product unayo, kama ni huduma unayo, weka offer. Weka offer katika nini? Katika hizo bidhaa au huduma ambazo unauza ili watu waweze kuvutika kwa urahisi na kwa uharaka kununua kile ambacho unakiuza. Namba 7, tengeneza mfumo wa kuomba referral kwa wateja wako. Kuna wateja ndio umepata wananunua bidhaa. Kwa waombe hao watu waweze kuconnect na watu wengine ambao wako nyuma yao. Kwa kuwa na referral system ambayo unaweza ukawatumia hawa wateja wako kwenda kuletea wateja wengine ambao inawezekana walikuwa hawakufahamu wala hawajui biashara yako. Hiyo ni point ambayo ni muhimu sana. Human psychology nadhani hii ni jua wanavyowaza au wateja wako, jua wanavyowaza, nilielezea. Jua vitu vinavyowasukuma kuchukua hatua, alafu jua ununuaji au jua ununuaji kwa mitandao ya kijamii. Kuna mwingine anapenda kununua kwa kubia approach inbox. Kuna mwingine anapenda kununua labda kwa kukupigia simu. Kwa hiyo you must understand hawa wateja wangu mpaka labda hawa wateja ambao nimeweza kuwalenga huwa wananunuaje kwenye mitandao ya kijamii. Ndio watu tulisema uweze kufanya competitive research. Fanya uchunguzi kwa wale washindani wako. Angalia wateja wao wana approach vipi. Kama ni wana comment sana wanaacha namba zao au inakuwaje, ni wanafuata inbox au ni nini. Fanya uchunguzi kuweza kufahamu hivi vitu. Sasa kwenye human psychology lazima uweze kujua kundi ambalo nimelilenga wanafanyaje maamuzi ya kuweza kununua. Kutumia njia gani wanapotaka kuweza kununua. Ni point ambayo ni muhimu sana. Mimi naona somo langu limekuwa ni refu sana, lakini na imani mpaka hapa kuna kitu ambacho itakuwa nimeweza kuacha alama pia. Naomba nishie hapa.
Yeah, coach, asante sana. Kwanza natumai kama utakuwa na swali lolote kupitia kile ambacho amekielezea Coach Lazaro leo, basi usisite kucomment chini na tuachie jumbe yoyote, lakini pia nitaacha kila jinsi ambavyo unaweza kumpata mitandao yake ya kijamii, na naomba coach uache hii screen yako hapa iendelee kurecord kwa kuonesha namba yako ambao watu wanaweza kufuatilia zaidi kupitia simu, lakini mitandao ya kijamii yupo Instagram na ana masomo mbalimbali, ana group lake ambalo linaitwa Giant Club. Kwa hiyo kama utakuwa interest pia kujiunga, ukimtafuta tu basi utakuwa ni part ya member ambao utakuwa una enjoy na kufurahia na kujifunza.
Naona sikupati vizuri. Sikupati vizuri, naona nadhani itakuwa ni mtandao.
Unipate vizuri hapo coach? Coach bado?
Nakusikia.
Yeah, nilikuwa nasema kwamba ni nadhani kupitia hii presentation yako ya leo na zinaonyesha namba zako pia, so watu wanaweza kufuatilia kupigia simu, na nitaweka kila description, I mean nitaweka contact zako, simu, social medias chini ya description kwenye channel yangu ili watu waweze kufuatilia zaidi.
Ndio.
By the way, kama unaangalia video hii then asante sana, na kama umefurahia somo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kile ambacho amekielezea Coach Lazaro ni kitu muhimu sana kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali ambao umebase zaidi kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Watu sasa hivi ni wengi sana ambao wanafanya biashara huko, so ni time yako pia ya wewe kuanza kuichukulia mitandao hii serious zaidi kuliko ambavyo ulikuwa unaichukulia mara ya kwanza, right? Coach ameelezea vitu vingi sana ambavyo na uhakika kama ushaanza kufanya mtandao wa kijamii kuwa kama sehemu ya kitega uchumi chako, kama kuwa sehemu ya utafutaji wako wa riski, then fuatilia hatua hizi zaidi ili uweze kuboresha zaidi uuzaji wako bidhaa au huduma kupitia mitandao ya kijamii. Coach, mimi nakushukuru sana. Natumai unanisikia.
Nakusikia. Shukran sana pia kwa nafasi ambayo umeweza kunipatia, na imani tutazidi kushirikishana zaidi na zaidi katika vitu vingine ambavyo vinafuata huko mbeleni.
Yeah, sitoacha hilo, tutakuwa tunafanya hivi mara kwa mara kwa sababu watu wangu pia wanahitaji kupata content za aina hii vile vile.
Ndio.
Yeah, so asante sana kwa muda wako.
Safi sana.
Asante sana kwa muda wako coach, lakini pia asante sana kwa muda wako ambao unatazama video hii. Kama umependa content hii na umefurahia somo hili, then like hii video, lakini pia hakikisha una subscribe ili uweze kupata mafunzo kama haya chanya kabisa. Kila wiki tuna upload video mpya, so hakikisha una subscribe na unabonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. In the meantime, nakushukuru sana kwa muda wako coach, asante sana. Nadhani
Shukran sana.
yeah, so naweza tukaleave meeting yetu until next time, I think.